Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kukaa kwenye nafasi yake. Kwa kama kuna mwamuzi anafikiria tofauti na mechi aliyoshika hisia, mechi ya moyo hiyo ni dabi ujue. Kwa hiyo lazima mwamuzi akae, hata kama una mapenzi yako. Funga sana moyo. Simba Sports kilichowafelisha ni umoja. Kwa hiyo huu umoja ambao umeletwa na kina Barbara, kina nani, kina nani, kina haya, ukirejea ukawa ni ule umoja ambao Simba Sports wanaoita nguvu moja. Ukarejea ile slogan yao, Young Africa msimu anaweza kupata shida sana.
Kocha mchezaji, kesho tunaendelea kwenye mchezo mkubwa sana wa dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba. Kwa ulivyovitazama vikosi vyote viwili, ni mchezo wa ufunguzi. Simba ameshapoteza misimu mara kadhaa dhidi ya Dar es Salaam Young African. Mchezo wa kesho kwa upande wako unakwenda kuona mchezo wa namna gani?
Sio mara kadhaa. Kafungwa mara tano, sio mara kadhaa manake.
Sio kwa kama nawatetea.
Kafungwa mara tano, si ndio ukweli, si ndio mambo yako wazi. Simba kafungwa mara tano na Yanga, ndio ukweli. Sasa ukisema mara kadhaa,
Kwani nikisema mara kadhaa na mara tano kuna tofauti?
mara kadhaa kuna tofauti, kwani haijulikani? Yaani ukisema mara kadhaa maana yake hujui idadi. Sasa hiyo hujui kama idadi amefungwa mara tano mfululizo. Yaani katika hiyo mara tano kashafungwa goli tano.
Sawa.
Kwa hiyo ni takwimu ambazo ziko wazi.
Sawa, mchezo wa kesho sasa tunakwenda kutazama mchezo wa namna gani? Tumeona vikosi vyote na mpira ni mchezo wa hadharani, si mchezo wa mafichoni.
Ya, mechi ni dabi. Unajua kitu kimoja ambacho wanapaswa kujua binadamu na watu na wapenzi wa mpira ni kwamba Simba Yanga hakuna mtu mwenye garantia kumfunga mwenzake. Kabla ya mchezo, baada ya mchezo ndio unajua kwamba okay, kumbe matokeo yameisha hivi. Yaani mpaka dakika 90 zinachezwa, ile dakika ya kwanza, ya pili mpaka 45. Hakuna mtu mwenye uhakika kumfunga mwenzake. Huo ndio ukweli. Ikifika mpaka dakika 60, 70, hakuna anayejua anayemfunga mwenzake ni nani. Mpaka filimbi ya mwisho ile pi pi, mechi imeisha. Unajua okay, si ndio washindi kwenye hii mechi. Kwa hiyo kila mechi ikichezwa inafutwa, inaanza nyingine upya. Ndio maana Yanga afanikiwa kupiga Simba mara tano. Hii mechi kufungwa Simba si mara ngapi mara ngapi mpaka ifika mara tano, wanapaswa kusahau sasa hivi. Kikosi Simba wanacho cha kushindana na Yanga na kikosi Yanga wanacho cha kushindana na Simba. Sasa ni namna ambavyo watu wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa dabi. Huu mchezo wa dabi usipojiandaa nje ya uwanja utapigwa hata mara 40.
Kuna mara kadhaa tukizungumza wanasema kwamba Yanga wanawazidi sana Simba kujiandaa nje ya uwanja pamoja na ubora wa kikosi chao. Simba wanakuwa na kikosi bora lakini wamekuwa wakipokea kipigo, ndio maana mara tano wamefungwa mfululizo na Yanga. Kwa hivi sasa unaona timu gani ambayo pia unaiona kwamba imejiandaa vyema nje na ndani ya uwanja? Bado unaondoka na takwimu za Yanga kwamba wana uwezo wa kujiandaa nje na ndani ya uwanja?
Ukisema nje ya uwanja wanajiandaje?
Nikuulize wewe ambao ulizungumza wewe mwenyewe, tulifanya interview ukasema kwamba Yanga ana uwezo mzuri wa kujiandaa ndani na nje ya uwanja.
Nje ya uwanja maana yake viongozi kuwa na commitment, viongozi kuwa pamoja, viongozi kuungana, viongozi kuwa na sauti moja na lugha moja. Ndio maana kujiandaa nje ya uwanja. Yaani sisi, mimi na wewe ni viongozi labda sema labda wa Yanga, si ndio? Au viongozi labda wa Simba. Alafu wewe una maono yako, mimi na maono yangu. Nafikiri tunaweza tukafanikiwa? Hatuwezi kufanikiwa.
Hatuwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo Simba Sports walichozidiwa na Yanga kwa misimu yote hii kwenye dabi zote ni ushirikiano, umoja. Yaani ushirikiano wa Simba unakuja day one. Yaani leo ndo leo, kesho ndo game, leo ndo wanaanza kushirikiana. Na wakati Young Africa wanashirikiana wiki mbili, wiki tatu kabla. Bana, nini kimepelea hapa? Wapi? Hapa. Hiki hiki ndo hapo wanapowazidi Simba Sports. Kwa hiyo Simba kwa sasa hivi baada ya kubadilishwa kwa bodi, wale manguli, magwiji wamesogezwa pale karibu. Wale wote ni kitu hiki.
Wakina magoli hao.
Mwenyekiti Magoli, Barbara Gonzalez mjumbe, Swedi Mkwabi mjumbe, Asha Baraka,
Mjumbe mwenye timu yao.
si unanielewa vizuri?
Ndio.
Hii timu sasa hivi imejiandaa. Nikisema umejiandaa maana yake wako pamoja. Sasa basi, changanya ule umoja wao kwenye uongozi, alafu tazama ubora wa wachezaji wa Simba, alafu tazama na ubora wa kocha, alafu nenda kwenye game. Kuna dabi kubwa tunaenda kuishuhudia siku ya Jumanne. Sio mechi nyepesi, kwa sababu sasa hivi Simba wako ile slogan yao ya nguvu moja inaanza kuonekana. Sasa mwaka jana walikuwa wanatumia falsafa ya ubaya ubwela. Sasa ule ubaya ubwela mwaka jana haikufanya kazi.
Ndio.
Mwaka huu ndo anapaswa kuwa na ubaya ubwela, kwa sababu wameungana kwa pamoja. Ile nguvu kazi Simba Sports wanaenda kuwa nayo.
Kwa maana yake kama ni ubaya ubwela ni mwaka huu sasa ndio uanze.
Kwa hiyo mwaka huu tunaenda kuona ubaya ubwela ukiwa umeanza.
Kwa sababu ya muunganiko wao. Unajua msimu uliopita wa 24 25 ukikuta barabarani anayesafiri na timu ni Ahmed Ally. Labda na wajumbe wengine, labda mmoja mwingine kwa kujivuta sana, lakini sasa hivi shuhudia, utaniambia. Utaona mechi nyingi sana unamuona Barbara, unamuona Magoli mwenyewe, unamuona sijui Azim Dewji, watakuwa wanasafiri na timu. Sasa wakishasafiri na viongozi, ujue shughuli sio ndogo.
Kwa hiyo umezungumzia kuwa na umoja. Ni mtu ambaye unafanya sana interview mbalimbali na unafanya kipindi kimoja na Muina Seif Kaduguda. Unamwona pia akijoin katika mchezo wa kesho kuungana na wana Msimbazi kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo.
Yule hayupo kwenye uongozi wa Simba kwa sasa hivi.
Lakini ni mzee wa klabu ya Simba.
Ya, sasa inategemeana kama umemshirikisha hujamshirikisha. Unajua wazee kama wale pale wana experience kwenye dabi nyingi. Kwa unapaswa umuite umshirikishe bana, ili mcheze dabi nyie mlikuwa mnashindaje? Kwa mzee atakupa experience. Hakupi mbinu, anakuambia bana, sisi kwa kweli tulikuwa tunafanya hivi, tunajiandaa hivi, tunajiandaa hivi, tunapata matokeo. Sina hakika kama amejumuishwa au ameitwa, na sina hakika kama ameshaurishwa kwenye hili, lakini ni moja kati ya watu ambao huwa wanazungumzia namna ambavyo yeye wakati ni kiongozi walikuwa wanafanya nini wanapata matokeo. Maanake umoja, ndio maana nakwambia Simba Sports kilichowafelisha ni umoja. Kwa hiyo huu umoja ambao umeletwa na kina Barbara, kina nani, kina nani, kina haya, ukirejea ukawa ni ule umoja ambao Simba Sports wanaoita nguvu moja. Ukarejea ile slogan yao, Young Africa msimu anaweza kupata shida sana.
Kwa mantikio kwamba unamwona kwamba Muina Seif Kaduguda anapaswa kurejea ndani ya Simba. Kuna kitu ambacho anataka kiongeza ndani ya Simba na wakafanya vizuri, si kwenye mchezo tu wa Yanga, hata michezo mingine pia.
Sidhani kama yeye anaweza kaongeza kitu. Sidhani. Ndio maana akasema kwamba
Lakini hapa ulizungumzia kwamba kuna vitu anaweza akawashauri vile ambavyo walikuwa wanafanya.
sijasema hivyo, nimesema hivi. Mtu kama yule anaongeza experience, si ndio? Yaani unahitaji bana, huwa mnafanyaje? Sasa na njia anaozoea kuipita siku zote. Bana, kwenye giza umeme ukikatika unapitaje?
Ndio.
Watakwambia bana, pitia pembeni hapa. Kuna njia fulani ambayo inaweza katokea upande wa pili. Ndio maana ya mtu mwenye experience na eneo. Kwa Kaduguda kwa sasa hivi sio kiongozi yote wa Simba Sports, hawezi kuisaidia Simba kwa chochote kama kiongozi kwa sababu sio kiongozi, ila ukihitaji busara zake anaweza kukushauri bana, kwenye dabi hii tupitie njia hii, au kwenye dabi hii tufanye hivi, kwenye dabi hii sisi tulikuwa tunafanya hivi.
Ndio.
Unanielewa? Ndio maana experience.
Kwa mantiki hiyo, kwa busara zake pia anaiweza akaiongezea kitu Simba.
Inawezekana na isiwezekane pia, kwa sababu siku zote falsafa huwa inajibu pale ambapo unahitaji. Yaani unapohitaji msaada basi unapaswa utafute huo msaada kwa nani, kwa nani. Lakini Simba Sports sidhani kama wanamhitaji Kaduguda.
Sawa.
Wewe
Kuna baadhi ya wachezaji Simba wanakwenda kuwakosa. Unadhani wanaweza Simba wakaathirika kwa wachezaji ambao wanakwenda kuwakosa siku ya kesho,
unafikiri dabi atachezwa mgeni? Wageni ni wachache sana kwenye dabi. Yaani mgeni anakuja yani mara chache sana. Yaani dabi inacheza na wenyeji waliozoea. Kama ni mabadiliko ni wawili watatu.
ambao unayaona kama ya nani?
Kwa mfano Simba Sports,
Golini kama kawaida,
yule ni experience na dabi amecheza, si ndio?
Kamara, Kapombe,
Anajua. Ana experience.
namba 3,
Umenielewa vizuri? Waliokosekana ni wachezaji watatu tu, Kalunduka wasiozungumke.
Shabalala,
Anakosekana, wanaokosekana kwenye dabi ya Simba kesho. Anakosekana Bajaber, anakosekana Soa na nani huyu?
Lassane Kante,
Na Kante tu. Ambao kwenye dabi zilizopita hawakuwepo, kwa hawaongezi chochote wala punguzi chochote. Sio, unanielewa vizuri? Ndio maana nakwambia dabi inachezwa na wenyeji wale ambao wamezoea kucheza dabi mara zote.
ndio
Kwa hiyo kwenye hili jambo la dabi, kwamba tumemkosa Kante, alikuwepo dabi zilizopita, anaweza kuofa nini kwenye hii mechi? Lakini kuwepo kwake anaongeza ukubwa wa kikosi, si ndio? Kwamba kwenye benchi na Kante, lakini hajawahi kupata testi yake kwenye dabi anachezaje. Lakini una Mzamiru Yassin, dabi anazijua, si ndio?
Salemba.
Kwenye hicho kiungo una vijana wengine ambao ni wazao wa Kitanzania, wakina Morris Abraham, si ndio? Wanaweza kufanya vizuri, lakini pia vile vile una watu ambao wameonja test ya dabi, wakina Budo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ile tension ya dabi wanaweza kuwa wanaijua na wakaweza kuimudu vipi. Lakini pia Simba na yule Nabi Kamara kwenye kiungo anaweza kufanya vizuri sana. Ni mtu ambaye ametuonyesha kwamba anaweza kucheza hata kwenye sehemu yenye pressure. Day one kabisa amejiunga na Simba Sports, angalia namna alivyo perform kwenye mechi ya Gor Mahia. Kwa hiyo wanaweza kuwa na timu wakafanya vizuri pia. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji sidhani kama ni tatizo. Pale Simba wana Selemani Mwalimu eneo la ushambuliaji, pale Simba wana huyu Jean Charles Ahoua, pale Simba wana Dese Mukwala ambaye pia anaijua dabi vizuri. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo.
Umezungumzia kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga nadhani itakuwa ndivyo hivyo. Kwa wachezaji wapya ambao unamuona kwenye dabi ya kesho anaweza akaingia kikosi cha Yanga, mbali na mtu ambaye ametoka pale ni Stefan Aziz Ki ambaye unamuona ukimchungulia namna huyu kwenye dabi anaweza akahimili pressure, anaweza akaanza.
Kitu ambacho kitamfanya mwalimu wa Yanga afungwe kwenye dabi ni kuchukua wachezaji wapya awapeleke kwenye dabi ya kesho. Yaani hawa sio Celestin Yekua, sio nani, ampeleke kwenye dabi. Kesho Yanga juu Prince Dube, sawa? Au akaanza Mzize. Kesho Yanga unamuona Maxi, unamuona Pacome, unamuona na Mzize. Yaani hao watu lazima wakute kesho. Yaani namba 10 ni Pacome kesho. Mzize kushoto, Maxi kulia. Juu Dube wanaanza ushambuliaji. Kwenye kiungo alikukosekana nani? Khalid Aucho. Na utatafuta kiungo yoyote aje azibe lile gap.
Abuya si yupo?
Si ndio nakwambia anakuja pale chini anaziba lile nafasi na Mudathiri juu. Hauwezi kuweka mwalimu, hawezi kuriski kuweka mtu mpya. Ndio maana nakwambia dabi inahitaji watu wenye uzoefu na dabi. Ukitaka mkocha afungwe, aanzishe sijui Dumbia, sijui Mamadu Dumbia aweke pale juu, achukue sijui nani, sijui Kouma aweke. Mapema tu dakika ya pili ushapigwa goli 3, kwa sababu wale watu tension ya dabi hawaijui. Wanahitaji kukaa kwenye benchi kwanza, wasome mchezo, afu ndio watokee benchi waingie. Lakini ukiwaanzisha utamwona yule mzamili wa asili amekuwa Messi. Yaani utamwona yule Chasambi amekuwa Lamine Yamal, kwa sababu wao hawajui tension ya dabi. Kwa ukimweka Mudathiri katika namba 8, ukamweka Duke Abuya kama namba 6, afu kulia unampa Israel Mwenda, kushoto Shadrack Boka, sio Zimbwe.
Kwa Zimbwe ya juu dabi.
Shadrack Boka. Zimbwe bado ni mgeni kaka, hakuna mtu anamwamini pale Jangwani.
Sasa mechi yenyewe ya Simba na Yanga.
Huwezi kumwamini yule. Kwa mfano bahati mbaya swa Kibu kapitia kule, unafikiri Zimbwe atakuwaje? Yaani ile pa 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 Zimbwe kachekecha, kachekecha, Kibu kapita nayo. Sababu Kibu akishapita anamjua yule.
Ndio, na Diana mjua Kibu pia.
Wote wanamjua, yani Zimbwe mwenyewe mazoezini walipokuwa akikaa Simba, kumziwia yule Kibu akishakimbia ni kitu kigumu. Alikuwa anamweza na brother Kamza pekee, na alikuwa anamweza kumvuta miguu. Kwa hao wengine walijua kwamba huyu Zimbwe ndio kwa kushoto, anachekecha anatembea naye. Kwa hiyo nakwambia kitu pekee ambacho kesho na asilimia 100 kile kikosi hakipangi Romain Folz, kikosi cha kesho cha Yanga
Kikosi cha kesho apangi kikosi cha Romain Folz.
hawezi, yani akikipanga kesho kile kikosi Romain Folz haoni Christmas akikipanga kikosi.
Kwa mantiki hiyo wote anahusika kwenye kikosi cha kesho.
Mimi nakwambia hivi, kikosi cha Yanga akipangwi na Romain Folz.
Meneja wa timu kinapangwa na magwiji.
Mimi si niko hapa, utaniambia ukiona wameanza wachezaji watatu wageni waliosajiliwa leo, sio Bara Musa Conte, sijui ameanza sijui Dumbia, ameanza sijui Celestin Yakwa, kesho njoo nikupe 10,000.
Akianza
Yaani wachezaji watatu wa kigeni wa Yanga waanze kwenye dabi ya kesho.
ndio Balakonte, Celestin Ekwa,
Ekwa, sijui Mama Dumbia, sijui Koma, wote waanze hao wachezaji wanne, uje nikupe 10,000.
Kouma.
Dabi haichezwi na wageni.
Wakianza wawili 10,000 nakosa. Wakianza wawili 10,000 nakosa.
Hao wanne niliowataja si wachezaji wazuri?
Ndio.
Si ni wachezaji wazuri?
Ndio.
Waanzishwe kesho uone kama dabi sio mchezaji mzuri. Dabi ni experience. Mimi nakwambia kesho Kibu unaweza shangaa rasa zake ziko na miminika namna hii.
Unaziona goli ngapi kesho kwa kumalizia?
Na kwa goli zenyewe hapana. Mimi sio mtabiri.
Unaona tunaenda kwenye matuta?
Hiyo ndo naiona sasa hiyo. Yaani hiyo kesho matuta nayaona. Hata kama kuna mtu kaongoza goli 2 kipindi cha kwanza, asiwe na garanti na hayo matokeo. Yaani hata kama kuna mtu kaongoza goli 2 kipindi cha kwanza, mtu asiwe na hiyo garanti ya hayo matokeo mpaka asikilize Arajiga amepiga pi pi pi. Hapo ndo unaanza kazi shughuli. Lakini ndugu yangu kiko
Mwamuzi Arajiga, Simba hatuchezi, tunacheza mpaka kaja mwamuzi mgeni. Unaionaje Arajiga akiwa katikati?
bonge moja la mwamuzi Ahmed Arajiga. Yaani kama una vipengele vyako ni wewe. Lakini Arajiga ni moja kati ya waamuzi bora Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Siku hizi wanamchukua kwenda kucheza michezo ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, michuano ya CHAN tumemuona. Kwa ukisema kwamba wewe humwamini ni wewe, maana wewe utakuwa mbovu. Arajiga ni bonge moja la mwamuzi.
Kama umwamini huna timu.
Utajua wewe. Lakini kwenye uhalisia Ahmed Arajiga ndio mwamuzi ambaye mpaka sasa anashikilia rekodi ya kuwa mwamuzi bora. Msimu wa 23 24, msimu wa 24 25 tujapewa takwimu mpaka sasa hivi. Lakini yeye anashikilia kama mwamuzi bora 23 24 akiwa mwamuzi bora. Kwa 24 25 hawajatupa tuzo mpaka leo, lakini tunajua kwa ubora wake aliofanya still bado ni yeye. Kwa hiyo yule ni mwamuzi bora wakati ambaye tuko nayo Tanzania. Kwa hiyo Kama kuna mtu ana kipengele kingine aje nacho yeye, lakini mwamuzi tunaye, na mwamuzi wa pembeni Mohamed Mkono mtu poa, Kasim Mpanga kushoto mtu poa, fourth official Ramadhani Kayoko. Shughuli imeisha hiyo, hatari.
Ramadhani, waambie vizuri. Ramadhani?
Yaani fourth official.
Ramadhani Kayoko.
Mwamuzi msaidizi.
Ndio.
Ni Corina Ramadhani Kayoko.
Ramadhani Kayoko.
Anakuja, unasemaje? Anatoa jicho lake, utanifanya nini wewe? Anashika. Ni mtu ambaye anabiti kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kilichompunguzia CV Ramadhani Kayoko ni ile mechi ya dabi ambayo ilikuja kuisha kwa Simba kapoteza ile mechi. Lakini ni moja kati ya waamuzi pia wazuri. Nilipenda sana seti hiyo ambayo wameiteua TFF. Niwapongeze pia kwa kila ambacho wamekifanya kwa sababu wanaamini makocha wa na nilimsikia Wallace Karia msimu huu wakati anazungumza kwenye semina ya waamuzi. Akasema hivi, hii clip uitunze. Alisema hivi, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na mjumbe wa Excom Wallace Karia alisema mwamuzi ambaye ataboronga msimu wa 25-26 anafungiwa maisha. Swala zima la
Swala la kipenga, atapuliza ukimbiza mwizi.
Atapunguza kipenga kama labda mgambo labda. Lakini kwenye swala la kukimbiza kusimamia sheria 17 za mpira wa soka hizo no, hizo asahau. Kwa hiyo ndio ujue kwamba shirikisho liko very serious kwa msimu huu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kukaa kwenye nafasi yake. Kwa kama kuna mwamuzi anafikiria tofauti na mechi aliyoshika hisia, mechi ya moyo hiyo ni dabi ujue. Kwa hiyo lazima mwamuzi akae, hata kama una mapenzi yako. Funga sana moyo. Twi. Kama ni penalti weka penalti.
Ndio.
Kama ni faulo weka faulo. Kama ni umeme weka umeme. Kama ni goli weka goli. Sio unatuletea mtu kapiga goli la mkono unasema kwamba umeleta kati, watakupiga. Kwa hiyo sasa hivi watu wanapaswa kuwa serious kwenye dabi.